Tena mtazamaji, sasa tukiingia kwenye sehemu ya pili ya mjadala wetu kuhusiana na matibabu ya uvimbe kwenye kizazi ama fibroids. Pia daktari anatuelimisha mengi kuhusiana na aina tofauti ya uvimbe na ni upi ambao sana sana unaathiri mwanamke ambaye amebeba ujauzito. Na Daktari Maina hapa sasa yuko na picha, atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na aina pia tofauti ya uvimbe.
Naam.
Lakini kabla ya hilo, kuna hoja ambayo ulitoa kuhusu uhusiano wa kupata fibroids na rangi nyeusi.
Naam. Naam.
Mwanamke aliye na rangi nyeusi, uhusiano uko wapi?
Naam, vile tulisema wanawake wa asili hii ya Africans ama wale wa rangi nyeusi, katika ile maumbile yao ama genetics yao wako na genes ambazo zinasababisha zaidi kupata uwezekano wa kupata fibroids ukilinganisha na wale tuseme wazungu vile, kwa sababu ya genetic makeup ama ile unasema chembe chembe za jinsia zile.
Rangi nyeusi.
Na pia wakati mwingine unapata labda vile ile hormone ya estrogen inaweza kuinteract kwa mwili. Kwa hawa wanawake weusi ina uwezekano mkubwa zaidi wa kusababisha vimbe za fibroid ukilinganisha na wale wanawake wa asili wa kizungu kwa sababu ya genetic makeup, na hiyo ni jambo ambalo hatuwezi tukabadilisha kwa sababu hiyo ni jinsia ya maumbile.
Wa kizungu.
Naam, naam.
Asante sana. Sasa tunaona uko na picha pale, tueleze kuhusu aina tofauti. Kwenye hiyo picha kuna aina 5 za uvimbe, tuelimishe.
Naam. Naam, katika picha ambayo unapoona hapa kwa ubao ni kwamba hiki kiungo chote ndio mfuko wa uzazi ama kwa jina lingine uterus. Na unavyoona kuna vimbe tofauti tofauti hizi za rangi nyeupe. Hayo mavimbe yote ni fibroid ama myoma. Tofauti ni ukiangalia kuna upande wa ndani wa hii chumba cha uzazi ama mfuko wa uzazi. Kuna upande wa ndani, kuna upande ama hii sehemu ambaye ni ile nyama ya mfuko wa uzazi, na pia kuna upande wa nje. Sasa kuna zile mayoma ambazo ziko upande wa ndani ama karibu na, unaona kama hii iko ndani kabisa, kuna ingine tayari imekaribia upande wa ndani mno. Hizi za ndani zinaitwa, ukiangalia wakati mwingi kwa ile picha ya ultrasound imeandikwa subseroso. Hivyo ni kumaanisha iko tu chini ya ngozi ya ndani. Naam. Kuna zile mayoma ama vimbe zinaitwa intramural. Hivyo ni kumaanisha ziko ndani ya nyama ya mfuko wa uzazi, kama vile hii unaona kabisa iko ndani kabisa, iko katika ndani ile ya nyama.
Wa uzazi. Nimeingia hapo ndani ya hiyo nyama.
Kuna mayoma ama vimbe zingine ziko upande wa nje kabisa, haziko ndani, haziko kwa nyama, ziko upande wa nje kabisa. Hizi nazo vile unaona zinaitwa subseroso. Samahani, hizi nilikwambia zinaitwa submucoso.
Submucosa.
Submucoso ziko upande wa mucosa ama upande wa ndani. Hizi za nje zinaitwa subseroso, kumaanisha upande wa ngozi ile ya nje ya mfuko wa uzazi.
Kizazi.
Na hizi vimbe zinaleta saa zingine dalili tofauti tofauti. Kwa mfano, vimbe ambazo ni submucoso ama zile ziko upande wa ndani, mara nyingi zinafanya kuvuja damu zaidi ya hizi vimbe zilizoko nje.
Kuvuja damu wakati wa hedhi.
Wakati wa hedhi na hata wakati mwingine unapata unaweza, wacha hata niseme sio wakati wa hedhi peke yake. Wakati mwingine ukiwa na hizi vimbe unaweza pata dalili hata zile za kuvuja damu baada ya kuchumbiana na mchumba wako, ama hata ukasikia uchungu zaidi wakati wa kuchumbiana,
Wakati wa tendo la ndoa.
wakati wa tendo la ndoa. Na pia unaweza pata hedhi yenyewe iko na uchungu mwingi zaidi vile ambayo haifai. Vile nilikuwa naongea mambo ya dalili, kuna hiyo kuvuja damu, na pia unapata zile ziko ndani saa zingine zinaweza zikazuia mama kushika mimba. Kwa sababu gani? Humu ndani ndipo mtoto anapojishikilia wakati yai ya mwanamke inashikamana na yai ya mwanaume baada ya kitendo cha ndoa.
Na mwanamke. Ndoa.
Na kwa hivyo mayai yanaposhikana huwa mtoto akisha anakuwa formed ama mtoto anapotengenezeka hapo kwa hayo mayai, anakuja hadi anateremka hadi hapo ndani ya nyungu ya uzazi.
Anateremka.
Na lakini lazima ajishikilie kwa hizo kuta za huu mfuko.
Wakati kuna mayoma huko ndani, inaweza zuia huyu mtoto kujishikilia.
Kwa hivyo hana mahali pa kujishikilia.
Hana mahali pa kujishikilia, hana mahali ambapo atamea.
Na iwapo labda atashikilia, anafinywa.
Naam, mtoto anaweza kuwa anafinywa na vile umesema, mara nyingi hata kama tuseme mtoto kuanzia anaweza jishikilia, anaweza akatoka, ile inaitwa miscarriage. Unapata mama anapoteza mimba mara kwa mara kwa sababu labda kuna vimbe hizi upande wa ndani. Unapata tuseme vimbe kama hii iliyoko ndani na tuseme kama hii, hata saa zingine hata hii yenye iko ndani lakini pia imekaribiana na nje, inaleta hali ya kuvuja damu zaidi, lakini inafanya pia hedhi ikuwe na uchungu zaidi, kwa sababu pahali ambapo iko ni pahali kwa nyama, na wakati wa hedhi pia chungu cha uzazi ama hii mfuko unapata contractions kidogo ama ile tuuchungu kidogo kidogo wakati wa hedhi, na hizi vile ziko kwa nyama zinaweza sababisha hiyo chungu ikakuwa mingi zaidi. Tuangalie labda kama hii mayoma ambayo iko hapa. Unaona hiyo mayoma ni kubwa sana,
Ndio kubwa hata zaidi ya zile vimbe zile zingine nne.
ndio kubwa kushinda zote. Sasa mayoma kubwa namna hii inaweza leta dalili gani? Wacha nikuonyeshe picha ndio niweze kukueleza kwa nini mayoma ikiwa kubwa hata kama iko nje inaweza leta dalili. Ukiangalia hii picha hii hapa,
Ni njia ya mkojo hii.
unaona kuna njia ya mkojo ile inaitwa urethra.
Urethra.
Unaona hapa kuna njia ya choo kubwa inaitwa rectum.
Rectum.
Na unaona mfuko wa uzazi unaitwa uterus pale. Unaona kibofu cha mkojo kinaitwa bladder hapo. Sasa wewe fikiria ile mayoma kubwa ambayo tumeona, kuna mayoma kubwa ilikuwa kwa mfuko wa uzazi.
Tumeona.
Na ni hii mayoma iko hapa, hii mayoma.
Niko.
Wewe angalia, fikiria hii mayoma ikiwa imelalia huu mfuko wa mkojo, mama atasikia vipi?
Kwenda haja dogo kila wakati.
Naam, unaona hata ukiangalia tu hiyo picha na uangalie hii picha inakuwa rahisi kuelewa ni kwa nini mama akiwa na mayoma kubwa sana anasikia kila wakati kwenda haja ndogo, anasikia kwenda haja ndogo mara mingi, anasikia hawezi shikilia hata mkojo kwa sababu kibofu cha mkojo kimefinywa mno, hakiwezi kushikilia ile mkojo inastahili.
Kimefinywa.
Unapata wakati mwingine hata mama anaweza kuwa anaenda kupitisha mkojo mara mingi kwa usiku, na unajua usiku mtu si mara mingi unaenda labda zaidi ya mara moja. Unapata hiyo mayoma tuseme iko huu upande ambaye umekaribiana na rectum ama njia ya choo kubwa. Kama hiyo mayoma kubwa, hii mayoma kubwa kama imelalia njia ya choo kubwa, mama atasikia vipi? Atasikia ni ngumu sana kwenda choo kubwa. Ile inaitwa constipation, yani choo inakuwa ngumu, inakuwa ni lazima atumie nguvu zaidi kuweza kwenda choo kubwa.
Na pia wakati huo pia wakati anapojikaza kutoa hiyo haja kubwa, haja inatoka ikiwa na dalili za damu.
Naam. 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 Saa zingine lakini choo kubwa kutoka na damu inaweza kuwa ni shida tofauti kabisa, kwa sababu wacha niseme hivi, hata kama mayoma tunasema ni ugonjwa unaostahili kutibiwa, mayoma sio saratani, sio kansa kabisa.
Sio hiyo.
Kwa akina mama ambao wamekomaa zaidi, tuseme ni wazee zaidi kidogo na wako na tuseme hatari zingine labda za kimaumbile, za jinsia, za genetics, wanaweza kuwa na uwezekano wa hii mayoma ikageuka ikakuwa kama saratani.
Kuwa.
Lakini mara nyingi kabisa mayoma sio saratani, haina zile uwezekano wa kuwa kansa. Ni kwa asilimia kidogo tu ya akina mama ambao, naam,
Kwa hivyo huu uvimbe hauna chembe chembe za saratani.
haina chembechembe cha saratani.
Okay.
Hiyo ni jambo tu moja tu nzuri kidogo kuhusu mayoma, ya kwamba ni vimbe ndio, lakini haina chembechembe za saratani.
Chembe chembe za saratani. Aha.
Lakini hata hivyo unaona inaweza leta dalili zingine mingi kama vile mama kusikia uchungu kwa tumbo, mama kusikia mara mingi kwa kliniki, wamama wanapokuja kwa kliniki wanasema nasikia uchungu kwa mgongo kila mara. Mara zingine ni kwa sababu hii mayoma ni kubwa mno, inafanya huu mfuko ukue mkubwa zaidi, na huu mfuko unajua umeshikiliwa na vitu zinaitwa ligaments, ama kuna vitu ambavyo
Kuna mishipa mingi.
kuna mishipa iliyoshikilia hiki kiungo kinaitwa uterus. Mayoma inakuwa kubwa, zikiwa mingi na ni kubwa, zinafanya hii kiungo ikuwe kubwa, inavuta sana hii mishipa ama hizi ligaments, inaikaza sana, mama anaanza kusikia uchungu
Inajikaza.
Kwenye mgongo.
Kwa mgongo na hizo dalili zingine ambazo tumesema za pressure, kwa sababu ni kubwa sana, inafinya kibofu cha mkojo, inafinya maini. Unapata wakati mwingine hata mama anasikia ile kujaa gesi kwa tumbo, bloating. Wamama wengine hata labda hawasemi dalili za kuvuja damu ama mambo mengine, wanasikia yani wamejaa gasi tumbo imefura kila wakati.
Tumbo imefura kila wakati.
Wengine wanasema rafiki zao wanawaambia ni kama wamefunga mimba na labda hawana, tumbo ni kubwa zaidi.
Tumbo ni kubwa.
Na unajua saa zingine inaweza fanya mama asikie aibu, kwa sababu wakati mwingi mama ambaye hajapata mtoto kwa muda mrefu sana ama hajaipata mtoto ako na dalili, ako na hatari ama uwezekano zaidi wa kupata huu ugonjwa wa mayoma ukilinganisha na mama ambaye amepata watoto wengi zaidi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati mtu anaposhika mimba ama anafunga mimba, ile homoni ya estrogen kidogo inabadilika kidogo, inakuwa ni kidogo kiasi kushinda kama haujashika mimba. Yaani hiyo cycle yake ya kukua inatengenezwa na mwili inakuwa interrupted kidogo ama inakatizika kwa sababu ya mimba. Lakini mama ambaye hajashika mimba, hajawahi shika mimba tuseme, unapata hii homoni ya estrogen kila wakati ipo, kila wakati ipo. Na tumesema hili vimbe la myoma ama fibroid inaletwa na hii hormone inaitwa estrogen.
Estrogen.
Kwa hivyo unaona vile muda ni mrefu zaidi ama miaka ni mingi ambapo mtu hujashika mimba, inamaanisha kwa miaka hii yote mwili umekuwa ukipokea hii hormone ya estrogen.
Estrogen.
Na kwa hivyo uwezekano wake wa kupata myoma unaongezeka zaidi ukilinganisha na mama ambaye amepata mimba mara kadhaa.
Mara nyingi.
Naam.
Asante sana daktari, kwa kweli unatupeleka vizuri.
Naam. Naam.
Sasa tukuje sasa kwenye swala la kutoa matibabu, kwa sababu hapo tumeona na umetuelezea dalili na pia kiwango cha huo uvimbe.
Naam. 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 Naam.
Kuna njia mbili, kuna upasuaji na kutotumia upasuaji, kama jinsi ulivyosema kuchoma.
Naam. Naam. Naam.
Tueleze sasa kuhusu hizo aina mbili za matibabu, na ni uvimbe upi ambao utachomwa na ni upi ambao haufai kuchomwa, na pia ni kwa kila mtu ama kuna yule ambaye hafai kupokea haya matibabu?
Naam. Naam. Ikikuja ni mambo ya matibabu, ni kweli tunaweza sema tuweke kwa hizo tuseme kwa hizo viwango viwili. Kuna ile matibabu ya upasuaji na ingine haina upasuaji. Wacha nianze na hii ya upasuaji kwa sababu hiyo imejishikilia kivyake peke yake. Mama akiwa na mayoma anaweza fanyiwa upasuaji ama operation ya kutoa hizi mayoma. Anaweza fanyiwa operation ya kufanya vitu mbili. Kitu ya kwanza inaweza kuwa ni kutoa mayoma. Kwa hivyo inamaanisha daktari mpasuaji anakuja, anakata kiungo hii cha uzazi kidogo, anatoa hii mayoma. Wajua hii mayoma ni kama kiazi vile, ni kama viazi kabisa. Ni ngumu hivi. Kwa hivyo daktari akikata hapo anakichomoa, anachomoa mayoma. Kihistoria kuna wamama wametolewa mayoma zaidi ya 100 kwa kibofu, kwa hiki kiungo kiazi kimoja kimoja kwa wakati mmoja zaidi ya 100.
Moja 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 kwa wakati mmoja.
Na kwa hivyo wakati mwingine mama anafanyiwa upasuaji ya kutoa mayoma. Kuna akina mama ambao pia tuseme wale washafunga mambo ya kupata watoto, hawataki watoto wengine, labda ashapata watoto 4, 5, amefikisha labda ametosheka, amefikisha labda miaka 40, 50 vile.
Ametosheka.
Kwa hivyo hana haja sana ya kupata mtoto mwingine. Kuna mama ambao wanafadhalisha kutolewa hiki kiungo cha uzazi kabisa.
Kizazi
Inaitwa hysterectomy, kutoa kiungo cha uzazi kabisa. Kuna wale ambao bado wanatarajia kupata watoto, hao unawafanyia kutoa mayoma, inaitwa myomectomy, yani ni kutoa mayoma peke yake. Na wale wengine vile tumesema wanatolewa kiwango chote cha uzazi, mfuko wote wa uzazi.
Mfuko wote wa uzazi.
Nikiwa hapo, wacha niseme katika hii upasuaji kuna ile unapasuliwa ni kama vile kidonda kikubwa, ile kama ya kupata mtoto. Na pia kuna njia nyingine ni ya kisasa kidogo hapa, lakini imekuwa kwa miaka zaidi ya 20, inaitwa laparoscopy. Na labda kuna kina mama ambao wamesikia hili jambo. Hii mbinu daktari anatumia video ya kamera na anatengeneza tu, anakata kidogo sana, labda milimita 5 ama milimita 10 kwa tumbo, mashimo kama matatu hivi ama manne kwa tumbo. Anatumia equipment ama tuseme vile vifaa, kuna vifaa maalum ambazo unaingiza ndani na daktari anatumia video ya kamera.
Kuna vifaa maalum.
Kwa hivyo ukiwa pale kwa chumba cha upasuaji, daktari anaangalia kwa hiyo kamera, ni kama TV vile.
Sasa hiyo televisheni inaonyesha mambo yanayofanyika huku ndani. Labda tukipata nafasi tutaweza kuonyesha hiyo laparoscopy. Ni upasuaji, lakini vidonda ni vidogo sana. Sasa vile ulikuwa umesema, kuna mbinu ambazo zinatumika na daktari kutibu mayoma bila upasuaji. Sasa hizi mbinu ziko katika ni kadhaa wa kadha. Kuna njia moja ambaye lazima tuseme ya kutumia dawa, zile dawa za kupunguza kuvuja damu. Kuna sindano unaweza dungwa za kupunguza estrogen ili mayoma ikaweza ikakuwa ndogo. Kwa sababu tukisema mayoma chakula yake ni nini? Ni estrogen. Kuna mbinu nyingine ambaye unatumia mshipa hapa kwa mguu, unaingiza kifaa fulani, inaenda inaziba mshipa wa damu wa huu mfuko.
Mfuko wa uzazi.
Mfuko wa uzazi. Kumbuka mfuko wa uzazi kama viungo vyovyote vile vya mwili, lazima ikuwe na damu inakuja kwake, ndivyo iweze kukaa katika afya mzuri. Na mayoma pia vile inakuwa kubwa mno wakati damu inakuja kwa hiki kiungo cha uzazi.
Kwa sababu kwa wakati uvimbe unaendelea kukua wakati unapata lishe.
Kabisa. Ni kama mtoto tu vile anakula ndivyo anavyokuwa mkubwa.
Ndio anaendelea kukua.
Nao uvimbe unapopokea damu unakuwa mkubwa zaidi, dalili zinakuwa mingi zaidi. Na kwa hivyo madaktari wamefumbua mbinu ya kuweza kuziba hiyo mishipa inayoleta damu kwenye kiungo cha uzazi ama mfuko wa uzazi, ndivyo iweze kufanya mayoma ikuwe na njaa. Ikikuwa na njaa inakonda vile kama inafifia kama yule mtoto mwenye akuli.
Inafifia. Ehe. Na sasa hapa daktari, ndipo sasa ningetaka, kwa sababu pia nina uhakika mtazamaji ana hili swali.
Na hiyo yes. Naam.
Sasa huo mshipa ambao una, kwa sababu umesema tu ni kupitia kwenye mguu, ambao unapeleka damu kwenye mfuko wa uzazi, utazibwa kwa kipindi kipi?
Naam. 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 Kwa hivyo vile umeuliza, kuna kifaa kinaingizwa kwenye mshipa ulioko kwa mguu. Mishipa iliyo kwa mwili inakuwa imetangamana, imeshikamana kwa njia fulani. Kwa hivyo mshipa ulio kwa mguu kuna vile unapeleka damu na umeingiana pia na mishipa ingine iliyoko kwenye mwili. Kwa hivyo ukiweka hicho kifaa ni kama waya, vile. Ukiingiza unaweza ipea direction ikaenda hadi kwenye mshipa hasa.
Kwa hivyo utaelekezwa.
Utaelekeza hiyo waya hadi mshipa ambayo unaleta damu kwenye kiungo cha uzazi. Kwa sababu sio hoja yetu kuziba mshipa wa mguu. Hoja yetu ni kuziba mshipa wa kiungo cha uzazi ama artery ya uterus.
Mfuko wa uzazi.
Unapoziba na dawa ni permanent, yani ni kamili kabisa, hakuna ati kufungua sasa. Na kwa sababu umeuliza hili swali, ni vizuri niseme hapa, hiyo njia inaitwa embolization. Kufanya embolization ni kuziba. Ukiziba huo mshipa, hii kiungo damu imepungua. Na akina mama ambao wanatarajia kupata mtoto, hiyo mbinu ya kuziba mshipa sio mbinu mzuri sana kwao. Kumbuka vile nilikuwa nimekuambia, njia tofauti tofauti za kutibu mayoma, kila mama ako na ile njia inamfaa zaidi kushinda ile njia nyingine. Kwa hivyo hiyo njia ya kuziba mishipa haistahili kwa ule mama ambaye bado anapanga kupata mtoto, kwa sababu inapunguza hiyo uwezekano wa kupata mtoto.
Anapanga kupata mtoto. Mtoto.
Kuko na mbinu mpya zaidi sasa, na hii ndio tuseme ya kisasa zaidi, ambayo haina mambo ya kuingiza kitu, haina upasuaji, haina kulazwa hospitali, hakuna kuenda theater. Inaitwa HIFU. HIFU ni kumaanisha, wacha niseme tu kwa kimombo, inaitwa High Intensity Focused Ultrasound.
Sema tu.
Kumaanisha ni kutumia ultrasound ama ile picha, lakini meme zake ziko juu zaidi, iko na nguvu zaidi kuweza kuelekeza ama kumulikisha kwenye mayoma tayari kwa TV. Unaangalia hivi kwa TV ama kwa kifaa kama hiki, ukitibu hii chemichemi inaleta nguvu mingi zaidi ama meme zaidi, unazimulikisha kwenye mayoma, alafu pale ambapo unamulikisha inakuwa na joto jingi zaidi. Kwa hivyo kama unavyokumbuka, labda tukiwa katika shule ya primary pale, kuna ile katika sayansi tungetumia lens, unaangazia kwenye sola ama kwenye jua, unachoma karatasi. Sijui kama mlifanya hilo.
Ehe, ilikuwa inaleta joto kweli.
Inaleta joto kweli, inachoma hiyo karatasi, inakuchoma, lakini ukikaribisha mkono zaidi haichomi.
Hata mwenyewe kuweka mkono unachoma kweli.
Ukipeleka kiwango fulani inachoma.
Ukizidi mahali fulani haichomi. Kwa hivyo kuna mahali ambapo lazima hiyo karatasi ifike kutoka kwenye hii lensi iko.
Ifike
Sasa hiyo mbinu ya HIFU inafanya kazi vivyo hivyo, kumaanisha lazima uweze kubadilisha hiyo tuseme distance, huo umbali kutoka kwenye mayoma iko na mahali ambapo kifaa kinachotoa nguvu za meme kiko, hiyo umbali ni umbali fulani hasa ndivyo hapa penye hiyo mayoma iko pawe na joto jingi sana, kama ile joto inachoma karatasi.
namna hivyo. Huo umbali mahali kiko.
Inamaanisha nini? Kama hilo joto itakuwa mingi sana kwenye hiyo mayoma, itaweza kuchoma mayoma sehemu kadha wa kadha, na unapochoma hiyo mayoma unaiua. Unapoua mayoma itafifia polepole polepole kwa muda. Kwa hivyo ukichoma tuseme kama leo, baada ya miezi kama tuseme takriban miezi 6, ukija kuangalia hii mayoma, 50% ya size ama ile ukubwa wa mayoma umefifia kabisa. Ukija baada tuseme mwaka mmoja hivi, ukifuatilia mama ambaye amefanyiwa hiyo HIFU, unapata zaidi ya 75% imefifia. Hiyo inamaanisha nini? Mayoma kama hii ama hii tuseme kama imepunguka kwa zaidi ya 75%, inamaanisha imekuwa ndogo sana, imefifia kabisa. Kumaanisha hata dalili nazo zimeweza kupungua ama hata saa zingine hakuna kabisa.
Kupungua. Hakuna.
Kwa hivyo saa zingine ukiangalia, ukikuwa na mama ambaye ako na mayoma, ni lazima kama daktari nikae na yeye chini niweze kuzungumza, nimwambie mayoma iko hapa, iko ndani, iko nje, kiwango chake iko na sentimita ngapi, kwa sababu unaona hii mbinu inaitwa HIFU ni mzuri sana kabisa kwa sababu haina madhara mengi kama vile saa zingine upasuaji, lakini kuna zile mayoma ndogo zaidi ambayo haistahili hii HIFU.
Ukubwa wake uko vipi?
Kwa sababu gani? Kama mayoma ni ndogo sana, hautaki hizi nguvu ama hii joto iweze ikachoma viungo vingine vya mwili.
Vilivyo karibu.
Naam. Kwa hivyo mayoma ambaye ni tuseme sentimita kidogo kushinda tuseme sentimita 2, labda mayoma ya sentimita 1 ama mayoma ambayo tu iko milimita kidogo, labda sio nzuri zaidi ya kufanya hii HIFU kama iko upande wa ndani ama upande wa nje, kwa sababu vile tulivyoona, uliona kiungo cha uterus ama kiungo cha uzazi kiko karibu sana na kibofu cha mkojo, iko karibu sana na njia ya choo kubwa. Na kwa hivyo mayoma ikiwa ndogo sana, hii nguvu ambayo inachoma ya HIFU saa zingine labda inaweza ikasambaa na hatutaki hivyo. Kwa hivyo tunaangazia mayoma ambayo labda ni kubwa kushinda tuseme milimita 20 ama tuseme sentimita 2 kwenda juu. Kama ni kubwa sana ni sawa, tunaweza pia tukaweza kuchoma hiyo mayoma. Na kwa hivyo kila mama anapokuja lazima tuweze kuangazia, tuweze kujua ni mbinu gani ndio mzuri zaidi kwa mayoma gani. Naam.
Asante sana. Tukienda kumalizia, na labda ni mama yupi labda kutokana labda na matatizo mengine ya kiafya ambaye akifika sasa kwenye hospitali, mkijua pia historia yake ya kiafya, kwa sababu kuna wengine pia wako na maradhi mengine tofauti, ni yupi ambaye hastahili kupata matibabu ya HIFU? Tukimalizia.
Naam, hilo ni swali nzuri zaidi. Sasa vile niliposema HIFU kwa sababu ni mbinu mpya, ni mpya kidogo, lakini kwa nchi zingine imekuwa kwa muda mrefu. Ni mbinu ambayo inapunguza madhara mengi sana. Kwa sababu gani HIFU ni nzuri kwa mama wote? Ni kwa sababu hii. HIFU haiwezi kuleta madhara mengine, hata mama akakuwa na magonjwa mengine hayawezi yakakuwa kudhoofika zaidi, afya yake haiwezi ikadhoofika zaidi. Wacha niseme hivi, kuna wamama ambao labda tuseme wako na ugonjwa kama vile ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa pressure, ni pressure iko juu zaidi, ugonjwa kama ule wa kisukari. Ukienda kwa daktari anakuambia kwanza lazima hizi zikuwe zimetibiwa kabisa, zikakuwa yani hali ikakuwa yeye imedhibitiwa kabisa.
Hali ikadhibitiwa.
Kama unataka kufanyia upasuaji. Unapata wakati mwingine kama vile tuseme ni ugonjwa kama wa sukari vile, hata kama sukari tuseme bado inakusumbua au matibabu ya HIFU bado unaweza fanyiwa. Tuseme ukiwa na ugonjwa kama vile wa hata pressure, wakati mwingi unapata kabla upelekwe theater kufanyiwa upasuaji, lazima hii pressure idhibitike kabisa. Wakati mwingine unaweza kuwa unavuja damu sana juu ya mayoma, pressure nayo inakusumbua huku.
Ni njia gani ndio mwafaka zaidi? Unapata sasa HIFU iko na ile tuseme advantage ama
Iko bora hata zaidi.
iko bora zaidi, kwa sababu hata kama pressure huku inakusumbua, sukari inakusumbua huku, hii HIFU haina upasuaji. Hakuna mahali haumwagi damu kwa sababu haukatwi mahali, haulazwi hospitali, dawa zile za anesthesia haupewi ile kiwango kubwa kama ya upasuaji. Unatibiwa siku moja, unaenda nyumbani ile siku hiyo hiyo. Kwa hivyo hii mbinu ya HIFU inashughulikia akina mama ambao wako na mayoma lakini pia wako na maradhi mengine zaidi. Jambo lingine, kwa mama ambaye amewahi tibiwa mayoma, lazima kiwango cha damu daktari anapokuambia ikuwe labda imefika 10 kuendelea juu. Unapata kama uko na mayoma, unavuja damu sana, kiwango iko chini sana, daktari hawezi kupeleka kwa upasuaji, chumba cha upasuaji, kukufanyia upasuaji kama kiwango cha damu labda kiko chini ya 10.
Kiko chini, kiko chini.
Mara unaweza ambiwa labda ukunywe dawa za kuongeza damu. Mara unaweza ambiwa labda tunahitaji tukuongeze damu tayari kwanza kabla ya kukupasua. Lakini unapata hii mbinu ya HIFU, hata kama tuseme kiwango cha damu kiko 7 kuendelea juu, umedhibitika tayari ya kutosha, unaweza pea mama nafasi ya kumtibu hii ugonjwa, kwa sababu HIFU haisababishi kuvuja kwa damu, na kwa hivyo iko na ubora zaidi saa zingine.
Unaweza fanyiwa. Asante sana Daktari Maina Ngoigo, nina uhakika mtazamaji amefaidika na kuelewa mengi jinsi nilivyo pia elewa mengi.
Naam, naam. Naam. Naam.
Asante sana kwa muda wako na pia jinsi ambavyo umetueleza.
Okay.
Bila shaka umetumia lugha ambayo hata mwananchi wa kawaida anaelewa.
Naam.
Mtazamaji, ninasema asante sana kwa huo muda, lakini kwa hivi sasa ninamwaga daktari kwa sababu lazima arejee hospitalini kuwashughulikia wagonjwa wengine, ni wateja, sio?
Asante.
Asante sana Daktari Maina.
Asante sana.
Nachukua pumziko fupi mno. Sasa nitakaporejea nitakuwa ninaangazia baadhi ya taarifa ambazo tumeweza kuziandaa, na sasa tunamuaga daktari wetu. Asante sana Daktari Maina.
Nashukuru sana.